Serikali inayoongozwa na Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan inazidi kuhakikisha kwamba inawalinda wananchi dhidi ya mionzi. Tume ya Nguvu za Atomu Tanzania ndiyo taasisi ambayo imepewa dhamana ya kuhakikisha hilo, na hapa ni katika maabara ya kimataifa ya daraja la pili inayohusika na uhakika wa vifaa vinavyotumika kupima mionzi katika maeneo mbalimbali. Njoo ujionee kazi inayofanyika hapa.
Naitwa Hamisi Omari Mahingi, mimi ni fundi sanifu maabara wa Tume ya Nguvu za Atomu Tanzania. Karibuni sana. Hii maabara inaitwa Secondary Standard Dosimetry Laboratory. Ni maabara ya kimataifa, maabara ya daraja la pili ya kupimia viwango vya mionzi. Na maabara hii ni mshirika wa Shirika la Nguvu za Atomu la kimataifa, lakini pia Shirika la Afya Duniani ambalo linatengeneza mtandao wa umoja wa maabara za daraja la pili la kupimia viwango vya mionzi. Maabara hii inafanya kazi kuu ya kuhakiki au kufanya calibration kitaalamu wa vifaa vyote ambavyo vinatumika katika kupimia mionzi. Vifaa hivyo kwa majina vinaitwa radiation survey meters kama hii hapa, lakini pia maabara hii inafanya uhakiki wa vifaa vinavyotumika kupimia mionzi kwa wafanyakazi wanaofanya kazi katika mazingira ya mionzi, ambao vifaa hivyo vinaitwa thermoluminescent dosimeter, ambapo kwa kifupi tunaita TLD kama hii ambayo nimevaa hapa. Maabara hii inatoa huduma hii ya uhakiki wa vifaa vya kupimia mionzi kwa hapa nchini, lakini pia tunatoa huduma hii kwa nchi nyingine. Hii mashine ina uwezo wa kusoma vipima mionzi 200 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo na vipima mionzi hivi, kitu ambacho nimevaa ndani kinakuwa na chip kama hii. Kwa hiyo nikiwa nimerudishiwa, mimi ninachokifanya natoa, nafungua, natoa chip ndani, na hii chip ina barcode, na hii barcode inakuwa ina correspond, yani inafanana na jina husika la mtu aliyovaa hichi kifaa. Kwa mfano mimi naitwa Hamisi Mahingi na barcode ambayo iko ndani ni 10 17 11 ambayo inafanana na barcode ya kwenye chip ambayo iko ndani. Kwa hiyo nitakachokifanya, natoa hizi chip za hao wafanyakazi, nikishakuwa nimezipata naziingiza katika Hasher TLD reader yangu kwa ajili ya analysis. Mashine hii ni automatic, kwa maana ukishakuwa umeziload hizi chip zote inafanya kazi kwa kutumia software. Hiyo software inaitwa WinRem. Ikishachakata dozi au kiwango cha mionzi, baadaye ninakuwa na uwezo wa kuprinti na kujua kiasi cha mionzi katika kila barcode. Baada ya hapo nalinganisha kiwango cha mionzi walichopata wale wafanyakazi. Baada ya hapo nawapa ripoti yao kuona wamepata kiasi gani. Na kiwango cha ukomo kwa hao ambao wanafanya kwa miezi mitatu mitatu ni milisievert 5. Na milisievert ndio kizio au unit ya mionzi tunayopima hapa. Kwa mfanyakazi hataki kuzidisha milisievert 5.
Na mtazamaji, ni matumaini yangu umeona jinsi ambavyo Tanzania ina maabara ya kisasa ambayo inapatikana Tume ya Nguvu za Atomu Tanzania inayohusika na uhakiki wa vifaa vinavyopima mionzi kwenye maeneo mbalimbali, iwe ni sekta ya afya, kwenye migodi, kwenye kilimo, popote ambapo vifaa vinahusika na mambo ya mionzi utavileta hapa kwa ajili ya kuja kuhakikiwa. Mimi naitwa Godfrey Mbuya. Ukitaka kupata huduma hizi kupitia Tume ya Nguvu za Atomu Tanzania, tafadhali tutafute kupitia anwani ya email dg@taec.go.tz au tovuti yetu www.taec.go.tz. Asante, na bado tutaendelea kukuonesha kazi kubwa inayofanywa na serikali kuhakikisha Watanzania wanakuwa salama.